Ngoja, mtumishi usikiliza.
Mtumishi wa Mungu, maana yangu ni hii.
Si usipotosha.
Basi basi basi. Sasa mtumishi wa Mungu.
Huku
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Ndugu zetu waandishi wa habari, tunawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwanza asanteni sana kwa wito huu kuupokea. Tuna mambo machache leo ya kusema, ikiwepo kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na lengo kubwa kabisa, kwanza tumefurahishwa na kauli yake mbiu kwa habari ya utendaji. Kauli gani? Mama anasema hivi,
Ukimkuna vizuri
tukimkuna vizuri yeye atatukuna na kutupapasa papasa.
mimi nakuna.
Kwa hiyo sisi watumishi wa Mungu ambao sisi ndio jeshi la ulinzi la Mheshimiwa Rais kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa mwili anao majeshi yake yanayomlinda, na yeye ndo nani? Amri kuu wa majeshi hayo. Lakini kwenye ulimwengu wa roho sisi ndio walinzi wake. Amri mkuu wetu sisi ni Yesu Kristo katika Roho Mtakatifu. Kwa ile sauti ya mama imetuvutia. Mama anasema tukimkuna vizuri atatukuna na kutupapasa papasa.
Kutupa. Lakini sasa mimi naomba niongelee hapa. Unajua mwingine anaweza sielewe hii ya mama kusema kwamba tukimkuna vizuri na yeye atatukuna vizuri, na hata ishia tu hapo. Atatupapasa papasa. Sasa nikueleweshe wewe ambao unatutazama sasa hivi. Kutupapasa ni kuleta habari njema. Na kutukuna pia ni mambo mema ambayo mama anayatenda Rais wetu Samia Suluhu.
Yeah.
Jamani, msielewe vingine. Bado wapo wengine wana mtazamo mwingine.
Naam, naam. Naam.
Akishasikia tu kukunwa.
Ni kweli.
Hii hatari, hii hatari.
Lakini pia na mimi nizungumze kitu hicho hicho ambacho kauli mbiu ya mama kwa kweli imevutia na imeamsha watu wengi sana, hata wa jinsia za hasa wa jinsia za kiume. Baada ya kusikia mama akisema mkinikuna vizuri mimi nitawakuna, lakini pia nitawapapasa papasa.
Vizuri.
Ila kuna kauli mwishoni amemaliza bwana kusema ukinipara nitakuparua. Tunachokizungumza ni kwamba mama yetu, sisi kama watumishi wa Mungu na kama walinzi wako katika ulimwengu wa kiroho, kwa kauli yako mbiu, sisi tuko tayari kukukuna vizuri ili wewe utukune na utupapase vizuri. Hatutakupala kabisa.
Ndio.
Hatutakupala.
Na pia naweza nikasema mtumishi wa Mungu kwamba
Hatutafanya hivyo. Wewe ni mama yetu.
Na.
ile kauli ya mama aliyosema ya kumalizia kwamba ukimkwaruza yeye atakukwaruza zaidi. Sisi kama watumishi wa Mungu tukiwa ni mabalozi ama ni watendakazi kwenye ufalme wa Mungu, sisi tuko pamoja na mama, tuko pamoja na rais wetu, na kati ya watumishi wote na miongoni mwetu hakuna hata mmoja ambaye atamkwaruza mama. Kwa maana hiyo tuko pamoja naye katika utendaji wake na tunampa sapoti kwa maombi na kwa kufunga kwamba kazi yake ni njema na Mungu anampenda sana.
Hatutawasa. Ya,
Ndio. Yes, Lord.
kabisa.
Ndio. Na mimi niseme tu niungane mkono na wachungaji wenzangu, mabishop wenzangu, niungane nao mkono kwa maneno ambayo wameyazungumza.
Yeah.
Na mimi tunamsapoti mama kwa kazi ambayo anaifanya kama mwanamke. Anajitahidi sana, ameuchapa mwendo na anakwenda vizuri sana. Anakwenda vizuri sana kama mwanamke kusimama mwanamke kusimama kwenye nafasi kubwa ya urais, unaongoza watu tofauti tofauti, wanaume, wanawake, watu wenye elimu, watu wenye uwezo, watu wenye mambo maarifa. Kwa hiyo sio kitu rahisi kama mwanamke kuongoza, kwa mwanamke kama mama yetu, yaani kuongoza nchi mpaka kuifikisha hapa alipofika. Kwa kweli nimpe hongera sana, anafanya kitu kikubwa sana na anafanya vizuri na anaendelea vizuri. Sisi kama watumishi wa Mungu tuko pamoja naye na tutaendelea kumsapoti kama walinzi wa kiroho, na tutaendelea si kumlinda
Kama askari wa kiroho.
kama askari wa kiroho rohoni.
Naam.
Sasa ufafanuzi wa lugha ya mama nini?
Naam. Naam.
Kanuzi wa lugha ya mama.
Ufafanuzi wa lugha ya mama kwamba ukinikuna vizuri na mimi nitakukuna na kukupapasa
Aliyoisema mama rais
Kukupapasa papasa,
papasa, na ukinipara mimi nitafanyaje?
uniparua, nitakuparua.
Nitakuparua. Hii hapa Warumi 13 mstari wa kwanza.
Hiyo hatari. Warumi.
Kila mtu na atii mamlaka iliyokuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na nani?
Kwa Mungu na
Kwa hiyo
na Mungu
Mungu
Mungu amemwamuru Mama Samia Suluhu Hassan awe rais wa nini?
ya wa
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake. Namba 2 asema hivi, hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao hujipatia hukumu, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata nini? Sifa kwake.
Mema.
Sasa ila neno kwamba ukinipapasa vizuri na mimi nitafanyaje?
Ni
Maana kupapasa ni waambia watendaji. Mara nyingi wasaidizi wa rais wengi wao baadhi yao ni vichwa ngumu, ni vichwa maji. Wasaidizi wa rais wengi wao au baadhi yao ni vichwa nini? Ni vichwa maji.
vichwa maji.
maji.
Ili andiko lina maana kwamba kupapasa ni kuyatekeleza maagizo ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwatumikia Watanzania kwa hekima, kwa busara.
Na yep.
Mmepata vizuri sana hizo za mama machinga ile pale.
Na
Unaambiwa wapange wa machinga, wewe unakwenda kamata mali zao, mitaji yao, na mwisho wa siku wanakuwa watu ambao wenye akili nini iliyo ruhusu, ambao watafanya lolote baya. Mmepata vizuri?
na
Lile ukitenda mema, ndio ile mstari mstari, ukitenda mema kwa kuyatekeleza maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, utapata kibali kwake.
yep.
Huko na cheo kizuri utapandishwa. Amen.
Amen.
Kuna mambo linyimwa yataongezwa. Amen.
Amen.
Yani ukinikuna yeye atakukumbatia, atakukuna na atakupapasa
Takupatia na takupapasa papasa.
Lakini mtumishi wa Mungu, hapo umeonyesha vitendo kukumbatia hivi, lakini ndugu wa Tanzania na watazamaji na mnaotuangalia mnatusikiliza hapa, sio kwamba mama atakuja kwa kila mtu amkumbatie hivi.
atakupapasa papasa. Yes.
Hapana.
Kwa mfano kunahitajika labda nani zahanati, labda wamachinga mtengewe sehemu ya biashara, labda wamama wajawazito mtengenezewe labda sehemu za kujifungulia, sehemu salama.
Na na
Hapo akitengeneza mama hivyo atakuwa amefanyaje?
Sikiliza, hivyo vitu vipo.
Mtumishi wa Mungu,
Nisikia, ngoja, mtumishi usikiliza, si usipotosha.
mtumishi wa Mungu, maana yangu ni hii. Sio kwamba napotosha
Mama ameshatengeneza.
mimi.
Ngoja,
Point
sikiliza.
na
Ipi point yako?
yangu ni kwamba ulipomkumbatia pale hivi watu wanajaji kwamba mama atakuja kwa kila mtu amkumbatie hivi.
Ipi?
yes, yes.
Mama atakukumbatia watu kwa mema.
Anayefikiria hayo akili zake ni fyatu.
Okay, basi endelea.
Sikiliza bwana, nyinyi ngoja na msingi.
Endelea.
Mama alichokisema kwamba ukimkuna anazungumzia maisha ya mtu moja moja, hasa kwa viongozi
Ndio. Sawa.
Ndio.
wasaidizi wake. Unajua mama ana dhumuni kubwa sana la kuhakikisha kwamba Watanzania wanaziona na kuziishi ndoto zao.
Ndio.
Yeah.
Kwa mfano sasa Mheshimiwa Rais anaisha nini ya tours nini?
Nani?
Royal Tour.
Lo
Royal Tour.
Loyalty.
tour. Hebu eleza kidogo kama mnajua.
Yeah, naifahamu vizuri.
Ikoje?
Yeah, ile ni filamu ambayo mama ameitengeneza kwa lengo la kutangaza utalii wa ndani wa nchi yetu ya Tanzania. Na ile filamu imetengenezwa kwa gharama kubwa sana.
Yes.
Na mama amehusika mle kwa 100%. Lengo kubwa na dhumuni la kuicheza ile filamu ni kutangaza utalii wa ndani wa nchi yetu ya Tanzania.
Kwa sababu gani? Iko hivi, Tanzania ina wasanii wengi wa Bongo Movie, uongo kweli?
Kweli.
Wameshindwa.
Ni wengi.
Lakini wameshindwa kutangaza nini?
Ndio utalii wa ndani.
Kutangaza utalii wa ndani.
Yeah.
Wasanii wengi. Sasa mama yeye mwenyewe kwa sababu ndani yake anaongozwa na Roho wa Mungu, akaweza avae yeye mwenyewe mabomu, akaweka cheo cha urais pembeni, akaweka masikio yake akayaziba asisikie milio ya nini, miuzi ya mbwa pembeni, akaamua kuingia front mwenyewe ili kuwa mfano.
Na wa Mungu. Amen.
Na mama kwa sababu hiyo Amewaheshimisha wasanii wa Bongo Movie kwa asilimia zote. Na mama ndio msanii wa kwanza kuwa msanii wa kwanza wa kimataifa, maana movie yake ni ya kimataifa.
Naam.
Lakini lengo na mazumuni ili kuinua uchumi wa nchi na kuifanya dunia imulike Tanzania, kwamba Tanzania kama rais amefanya movie, vipi vijana wake wasanii wao wako vizuri? Tanzania kuna location nzuri, kuna misitu mizuri, mapori mazuri, kuna mbuga nzuri, na ndio sababu yeye akasimama mwenyewe akaingia huku akaenda huku akaenda huku akaenda huku akaingia mwenyewe.
Naam. Yeah.
Yaani
Ni nchi gani Afrika
haipo, labda
Hakuna.
duniani? Subiri, usinichambe.
Mimi sawa, sio kwamba nakuchamba.
Sikiliza, sikiliza bwana, sikiliza. Unajua, ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, kuna wakati mwingine tukiongea habari hizi tuongee mambo ya msingi.
No.
Sawa sawa,
Sasa wewe wataka kunichamba tu bado nakunya.
basi endelea kwanza.
Nikiwa naongea habari za Mheshimiwa Rais, naomba twende vizuri.
Sawa, twende.
Kama nakosea sababu nakosea, si ndio jamani?
Hujakosea, hujakosea,
Yeah.
Si ndio mtumishi wa Mungu?
No.
hujakosea.
Haiwezekani mama wasanii wa Bongo Movie dunia nzima hakuna rais ambaye amecheza movie. Rais gani?
Hakuna.
Hayuko.
Na rais gani akajitoa muhanga kutangaza nini wa nchi yake?
Hayuko. Utalii taifa la nchi yake
Rais amewaheshimisha wasanii wa Bongo Movie yote.
wote.
By the way, si umeelewa mzee? Umeelewa vizuri kabisa, umeelewa nini?
Kuelewa vizuri.
Umeelewa nini?
Kitu nilichokielewa zaidi hapa ni kwamba umejaribu kufafanua kwa mtu ambaye hakuelewa vizuri mama alikuwa anafanya nini katika hiyo Royal Tour. Mama alikuwa anafanya nini? Umefafanua kwa yule ambaye alikuwa anajiuliza kwa nini mama anaingia katika uigizaji, anaacha majukumu ya kitaifa, yeye anaanza kuigiza. Hapa unaelewesha sisi ambao pengine hatukuelewa kwamba mama mpango alionao mkubwa ni kuinua nchi kwa upande wa utalii, ili wageni sehemu mbalimbali waelewe wanakwenda Tanzania kutafuta nini, kukutana na nini, kufanya nini. Ndicho hicho ambacho najaribu kukueleza.
Na pia mtumishi wa Mungu, mama walimpa majina mengi. Akasema yeye ni Rambo, Arnold Schwarzenegger, lakini leo natangaza mama ni kama Bruce Lee.
Rambo, Schwarzenegger.
Yaani anagusa kijanja.
Yes, cha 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 cha.
Yaani mama kitendo alichokifanya namtangaza kuanzia leo na namsimika rais wa Tanzania kuwa ni Bruce Lee wa Tanzania.
Ila kwa hapo. Kwa hapo. Ngoja kwanza. Mimi kwa hapo. Kwa hapo naomba niwe mpole.
Unajua?
Uliposema Bruce Lee, kweli ni Bruce Lee.
Wewe
Yaani mama ni Bruce.
Baada
umeelewa?
Mama unasikia kufanya mpaka babake na Rihanna ametamani kuishi hapa.
Anasema
Baba Liana.
Ni mambo makubwa. Ni mambo
basi.
Unaongea nini?
Sasa mtumishi wa Mungu.
Huku unaongea nini? Baba Liana, unamjua Baba Liana?
baba yake na Rihanna.
Unamjua?
Labda Rihanna wapi? Rihanna wapi?
Kwani tunagombana?
Rihanna wapi? Kuna Rihanna.
Hatugombani.
Baba yake na Rihanna.
Kuna Rihanna Mbagala, kuna Rihanna Mbagala.
Sikiliza.
Kwani tunagombana mimi na wewe?
Sikiliza mtumishi wa Mungu.
Sio Rihanna Mbagala.
Ngoja kwanza.
Rihanna yupi anayemaanisha?
Jamani.
Sio Rihanna Mbagala.
Subiri, subiri.
Jamani, ngoja kwanza.
Liana, ngoja kwanza. Mtumishi, ngoja mtumishi.
Umeninyosha mkono kwa nini?
Mtumishi subiri kwanza.
Shida ni nini?
Subiri kwanza mtumishi.
Shida ni nini?
Ulitaka kunichamba, tu bana jisaidia. Ngoja kwambie. Iko hivi. Baba yake Liana, unamfahamu?
Babake?
Liana.
Babake na Rihanna.
Liana mwimbaji duniani
Rihanna wa wapi?
Haya, wa wapi?
wa Marekani.
Sawa. Tulia sasa.
Nikajua Rihanna wa Mbagala.
Tulia.
Achana na huyo.
Tulia. Nilijua kumbe ni wa Marekani.
Wa Marekani.
Unasema babake Rihanna wa
Sawa.
Baba yake, subiri.
Mbagala. Achana na huyo.
Baba mzazi wa Liana.
Msanii, sema anza na msanii maarufu
Msanii maarufu duniani. Soma duniani.
anaimba duniani.
Sasa okay, turudi kwenye mada yetu.
Mada iko hivi, mpaka hii Royal Tour hii imemuinua akaona Tanzania ni makao mazuri. Ni makao nini?
Mazuri. Pa kuishi.
Mazuri.
Nami nakwambia hivi, blaza, watumishi wa Mungu, nasema hivi kama mchungaji wa taifa na ni nabii kwenye nchi hii, jambo moja la msingi tu.
Naam.
Tanzania inakwenda kung'ara kwa njia tofauti.
Kabisa.
Hata mambo yanayopanda bei haya na wapa 2 weeks
Kwamba yatashuka.
sana.
Leo asubuhi nimekuta tayari bei ya mafuta kwanza diesel imefika shilingi
Diesel sasa kwanza, diesel iko juu.
Sawa.
Diesel.
3,280.
Sawa.
Petroli 3,148.
Sawa. Sawa.
Wakati juzi, alafu unazungumza kwamba itakwenda kushuka sio muda mrefu, wakati leo ndio imepanda.
Sasa sikiliza sasa. Ndio maana panapotaka mtu kupanda kiwango kingine lazima ugumu uje kidogo. Hakuna ngazi ya kwenda juu ambayo ina mteremko.
Kwa lazima ngazi ya kwanza uipande na pia uipande. Sasa ufanyaje kwenye mteremko? Nakwambia kweli 2 weeks mambo yanabadilika. Uchumi unakuwa.
Baada ya wiki mbili.
2 weeks. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 4.
Tarehe 4.
Ya mwezi ngapi?
Wa tano.
Kwa wiki mbili. Tuko tarehe ngapi?
Baada ya wiki mbili.
Wiki mbili. After 2 weeks Tanzania inadamshi.
Bei ya petroli.
Bei itashuka.
Ya petroli,
ya dizeli, mafuta kula na sukari na chochote kile kitashuka chini.
Amesema nabii.
Amesema nabii.
Haya, sawa.
Huwezi ukawa na nabii na neema ya nabii mkuu. John David hapo ushinda kutabia mambo ya msingi. Kwa hiyo John David.
Ya nani? Joe David ni nabii wa wapi?
Nabii wa Arusha.
Nabii wa Arusha. Ah, naikumbuka kauli yake aliyozungumza kwamba yeye alitokewa na Yesu. Akapewa mafunguo, sio funguo, alipewa mafunguo mengi. Lakini ninachojua kama mtumishi wa Mungu kwamba Mungu alisema nitawapa ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Of course, lakini yeye amesema Yesu alipomtokea akamkabidhi funguo nyingi. Hizi funguo nyingi alizopewa na huyu Yesu, na anasema kwamba yeye anamfahamu Yesu kwa sura. Anamfahamu Yesu kwa Nabii
Nabii nani?
Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.